Tumeona kwamba kuna umuhimu, kwa sababu hili ni kundi la sanaa, wana umuhimu kufahamu masuala ya jinsia wao kwanza, kwa sababu masuala ya jinsia yanatazama na mitazamo, tamaduni na desturi. Wafahamu wao wenyewe kwamba ni nini, waweze kuchukua hatua kadhaa kubadili kwanza, waanze kubadilika wao na baadaye waweze kuleta mabadiliko kwenye ngazi za jamii.
Nimejifunza vitu vingi kwa vitu ambavyo vingine ambavyo nilikuwa sivifahamu, lakini ujumuishaji pia uko sawa kwa sababu zimechukuliwa jinsia zote. Pia nimejifunza vitu vingi sana ambavyo mimi kama mfano ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia wa kiuchumi. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi kwenye ubaguzi, lakini pia mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyojifunza ninaahidi kuitoa elimu hii niliyoipata vizuri na kwa undani zaidi ili kuweza kuwaelimisha wale ambao hawaelewi ukatili wa kijinsia, vipi fursa wanazipata katika usawa sahihi.
Lakini kitu kikubwa ambacho sisi kama sisi tulivyojipanga kuhakikisha tunakwenda kuwafikia, kwenda kuipeleka elimu juu ya dhana potofu ambazo wanazoziamini wao, kuwarudisha kwenye mabadiliko sasa, kwamba tunasema sasa hivi tunatakiwa tufanye 1, 2, 3 kuhakikisha kwamba tunaondokana na imani zetu za zamani.